Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Hatuwezi kukataza ukae na yeye.
Ukai hapa.
So long as umeelewana na unajua hapo hatuwezi ingilia, lakini huyu msichana
Just leave. Wewe ndio unakuja kuniharibia mambo huku.
msichana usinikuze, hebu rudia kunikuza tena.
Ah, enda, usiniambie atatoka uende.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sharon, kuna mambo ni mengi, kuna ile mambo siwezi kuambia juu mimi sikujui, sijui mnajuana naye kivipi apart from kuwa boyfriend and girlfriend. Sasa Sharon, ndugu nikwambie, hata amekuwa na njama mbaya sana.
Yeah. Aha.
Hiyo ndo maana simu yake naweza uliza mbona tukachukua simu yake.
Aha.
Kamekuwa na kuna mpango fulani amekuwa akifanya akifanya akifanya, so
Kwani amekuwa akifanya nini?
Ofisa. Hakuna mambo ya kuongelesha, wacha niangalie mtoto wangu.
usiingie kwa mzee.
Wacha niende na huko.
Unaona?
Ah, hapana.
Waongee ukweli.
Unaona kijana? Unaweza tujia Sharon?
Ah, kama nikumuita naweza muita, yuko hapa ndani.
Juu sitaki mzee aingie aanze kuingia huko, kuna privacy ya mtu mzee
Nitaingia na huko.
Acha nitamuita.
na huyu kijana haja nini. Unaona huyu kijana?
Kina vichwa.
Tutajua, najua kama kuna kitu inafichwa, tutajua.
Amka, amka, amka.
That's why tuko hapa.
Acha nilale kiasi.
Na sitaki tukue violent, ndio
Unajua mzee yako hapa. Amekuja na masanse.
Babangu ako hapa,
tupate hiyo kitu inafichwa ni nini. Unaona?
Amekuja na masanse.
amejuaje?
Huyu kijana hata
Ako hapa.
Amejuaje?
pengine angekuwa simu yake kufunga, alikuwa amemgombanisha sasa hivi tungemtoa wapi?
Kuja tu muongee na yeye. Ako hapa.
Akwani Sharon anakaa wapi? Akuji.
Ndio huyo amekuja.
Umemwita?
Ndio huyo. Babe.
Tukae ndio tukue in order, ndio tusi.
Ndio huyu Sharon.
Sharon, kwani uko na mimba? Sharon, uko na mimba?
Mimba tena.
Sharon sasa
Hata Google unaweza kuvaa nguo hapa mbele yangu hivyo?
mbona unajificha na babako anakutafuta?
Dad, si ulinifukuza? Si umenifuata hadi huku?
Nikafu
Alikufukuza? Kwani mzee uli?
hakuna kitu kama hiyo. Mbona unavaa hivyo hapa mbele yangu?
Unajua sasa ukiwa vile kwa hivyo uko ni wewe uko missing.
Ofisa huyu anatoka kwa sababu ako na mimba. Hebu mwambie atoke mbele yangu.
Mimi sina mimba, dad. Dad, mimi sina.
Mwambie atoke mbele yangu.
Enda kwanza uvae nguo ziko na heshima.
Mwambie atoke mbele yangu.
Hivi ni kwa Sharon alikuwa amevaa hivi akitoka kwako?
Hawa nitanyoza hawa. Sasa angalia.
Sasa unasikia amesema ulimfukuza. Kumbe ulikuwa umemfukuza mzee, ulikuwa umemchapa.
Hakuna kitu. Hebu akuja kwambia nimekuta hapa.
Sharon kwanza alitoka kwa statement iliandika Sharon alitoka akienda shule.
Hakurudi.
Babe, na uharakishe.
Ako na siku ngapi? Sasa alikuja kulala hapa. Usikuwa mtoto wangu.
So kupiga simu au kumwambia au kumjulisha hata unapiga simu unapiga babako.
Nilimpa hakujua yeye.
Na mbona hukumjulisha ama ulikuwa sure angekataa?
Nilikuwa sure angekataa kwa sababu venye alikuwa anasema hataki kwenda kwao.
Ofisa, jua maji maneno. Kwa sababu hapa nitakata mtu hapa.
Yeah.
Waniambie kweli ama anaolewa ama aolewi.
Mzee, itabidi umetulia.
Nataka msichana mzee usimsukume msichana aoleke juu. Si umesikia yeye amesema hata yeye anajitetea amesema ulimfukuza nyumbani. So akakimbilia kwa rafiki wake.
Unajua mama ya Sharon, namjua yeye?
Hapana.
Unajua dada zake zote?
Hapana.
Unajua nani wewe?
Ninajua tu Sharon peke yake. Ndio maana nilikuwa na mipango ya kukuja kwako nimjue.
Unajua ndugu yake mmoja?
Si wajui.
Na anakaa pande gani hapa? Sasa kiwaambia nakuja, unajua anatoka wapi?
Sijui hata mahali kwao.
Huwezi kusema hujui na unataka msichana akuje.
Unajua hufai kukaa na msichana wenyewe.
Alikuwa nilete kwenyu.
Sharon.
Hebu hapa Sharon.
Eti babako alikufukuza?
Sasa sijui ama alikuwa serious.
Unaona huyu anatuchua by the way. Usishangae mbona hata hataki kusalamia.
Sharon. Sharon.
Sisi wageni kwake. Kwako sisi ni wageni lakini kwake amekuwa rafiki wetu sana.
Babe, unajua watu.
Na huyu ataongea huyu. Huyu ataongea.
Kuna swali huyu amekuuliza.
Babe, unajua hao watu?
Sharon, huyu ni nani?
Huyu ni boyfriend yangu.
Unajua tumefika aje huku?
Yeah. Hadi nimeshangaa.
Unajua huyu alipigia, muelezee.
You know babe,
Wewe usimuite babe.
Okay.
Usimuite babe.
Huyo ndio vijana wanajitana siku hizi.
Ah ah, usimuite babe. Ah ah. Ite jina lake.
Hata utapata Sharon anajua jina ya huyu jamaa. Anajua tena hiyo jina.
Wacha tujue leo. Wacha tujue leo.
Nilipigia your dad simu kwa sababu ulisema si ulikuwa unaumwa na tumbo?
Shwari. Yaani napigia babangu huwezi niambia.
Hapana, niliamua kumpigia kwa sababu mbona huku unataka kwenda home?
Lakini si ungeniuliza kwanza.
Hapana, wewe ndio huku unataka kwenda home kwa nini?
Unajua venye nasikia, si ndio?
Yeah.
Si tumetoka na hiyo hosi jana.
Yeah.
Alafu
Na mbona huku unataka
Sharon, mbona ulikataa kwenda kwenyu?
Kwetu niliona ni mbali.
Hiyo ndio reason Sharon, ni mbali.
Sharon.
Surely.
Sharon.
Yes.
Na sasa umejaribu hata kumpigia mamako ama babako simu. Si ungeomba huyu, si huwa anakuomba simu.
Yeah.
Huku kwa stima. Sasa nikamwambia aweke simu moto. Ndio nitapiga baadaye.
Na ulikuwa na mpango kupiga simu leo.
Eh.
Unajua vile babako ametupeleka mbio. Mzee, kwanza leo ulilala usiku kweli?
Ofisa. Ah, sikulala.
Lakini mimi si mtoto.
Sasa umesikia bibi anaanza kujibu.
Unaona mtu unamtafuta unafikiria ako in trouble, kumbe ako sawa.
Si mtoto?
Na amesema si mtoto.
Kwa si mtoto.
Lakini Sharon, si mzazi bado anakuchunga na kulipia fee?
Eh.
Ama akuja kwako unaweza mlipia. Umesema wewe una hustle. Hata hujajua vizuri kazi unafanya ni gani, yani like.
Saizi, yeah, saizi iko permanently employed.
So huyu sasa okay. Si unataka aendelee kusoma? So ulimaliza.
Na yeah.
So huyu sasa mzee akiamua sasa kusema.
Sharon, ulitoroka kwa sababu ya mimba. Uko na mimba.
Mimi sina mimba.
Kwa sababu ulitoroka.
Sina mimba. Sasa sina, ni kichwa tu ilikuwa inauma.
Na kwa nini ulitoroka?
Nakuumwa na tumbo hivyo tu.
Hebu niambie mambo yote ulitoka kwa nini?
Lakini dadi mwisho ulituambia aje? Utatuambia tutoke sisi wote twende.
Ndio kuja kupata mimba hapa.
Sijapata mimba.
Hapa hajapata mimba.
Sasa unatakaje? Kuoleka kama unataka nini?
Unajua babako anakupenda Sharon. Vile babako amehangaika hajalala. Huyu mzee amenipigia simu mara ngapi?
Dadi mimi sijalala.
Kwa sababu ya nini?
Ya kuumwa.
Ya mimba.
Na si ungeenda kwenyu.
Eh, dadi wewe na
Hapana.
Unaona huyu jamaa unaweza mletea shida.
mimba, mimba, mimba.
Kwanza huyu jamaa anakujua vizuri. Ulimwambia simu yako iko wapi kwanza?
Ofisa bunga huyo. Ndio huyo ajue kuongea.
Sharon,
Ulimwambia hebu sema hapa juu kama unampenda na hakuna kitu unaficha.
Eh? Eh.
Huyu kwanza anakujua.
babe. Ongea ukweli.
Usimuite babe.
Simu yako iko wapi?
Usimuite babe.
Mwambie simu yako mahali iko.
Pole, pole mzee. Where is your phone?
Sharon, si uongee.
Simu ilipotea.
Is that true? Ukweli.
Ofisa.
Siwezi kudanganya, unajua
Hebu ongea na msichana.
Ongea ukweli kwa sababu ninaona hapa sioni kama unaongea ukweli.
hivyo. Babes, unaniamini?
Nakuamini, yes, but ongea.
Na usitane babe hapa.
Acha nikuulize kitu kijana. Kama simu imepotea, si ndio? Si unamwamini huyu girlfriend wako?
Yeah.
Sisi, okay, ukimwona Sharon ama babake ni watu wanaweza shindwa kunini kununua simu nyingine mpya? Ama si angekuwa hata amenunua hata ile kadogo ama register. Si simu ikipotea kwanza ni simu tunarudisha haraka.
Yeah, for communication.
Eh? So huyu sahii hakuna ile simu anaweza register na hiyo line yake na hiyo nini yake ID yake. Ni vile tu kuelezea. Sharon, utamuelezea ama nimuelezee?
Babe, usiwasikize. Hawa ni waongo.
I need to I need to know the truth.
Na si yuko hapa, na si yuko, eh?
Hawa wote ni waongo.
Paka mimi muongo.
Na si yuko hapa nivunje relationship yenu, mnasikia?
Ah, usiwasikize.
Si yuko hapa sina hiyo, sijali na hiyo.
Paka mimi muongo. Paka mimi muongo.
Lakini amwambie huyu jamaa ukweli.
Usiwasikize. Trust me, niamini mimi. Si mimi ndo unapenda.
Okay, but Sharon.
Niamini kenye nakwambia.
Oh.
Don't trust me.
So it's you to use eh. Sijasema hata unitrust ama ni nini, lakini bora nimepasi
Ah,
Eh, Sharon.
information.
acha kuwasikiza hadi usiwasikize.
Ujue ule mtu naishi na yeye ni nani. Ni sawa?
Mbona mnaniharibia relationship?
Hebu
Si yuko hapa kuharibu.
ofisa.
Si yuko hapa kuharibu, wacha nikwambie.
Nasikia vile
Sharon, ongea ukweli.
Eh?
kanajibu akachana.
Mzee, usimpige.
Ongea ukweli, Sharon.
Ah, usiwaamini.
Ongea ukweli.
Sasa nataka kuniharibia juu ulisema siwezi oleka, nitaoleka.
Na tunakuharibia nini? Nini tunataka hapa? Na tukuharibie.
Sasa nataka kuniharibia. Si nishamwambia kila kitu, anajua
Unaambia nini? Ofisa.
Nini tujamwambia ni wewe elezea ama tuelezee?
kila kitu. Anajua everything. He knows everything.
Muelezea. Simu iko wapi?
Hebu mwachilie mkono.
Na hapa kwanza msishikane, si ndio?
Mwachilie mkono.
Jamaa, hatuko hapa mchezo, epuka pale Sharon.
Sharon, ongea
Kaa hapa.
Hapa tuko hapa kesi kwanza.
ukweli.
Hapa tuko na kesi mingi sana.
Kaa hapa.
Nataka kujua ukweli.
Namletea ujamaa shida tu.
Nataka kujua ukweli.
Ay, siwezi mletea shida juu Si uniamini tu kenye nakwambia.
Nataka kujua ukweli. Ongea ukweli. Ongea ukweli. Kwa wapi simu yako? Simu yako ilipotea. Saizi iko kwa police station.
Eh, ilipotea.
Hapo sitaki kuingilia Sharon, jibu. Ama nitoe statement. Najua tuko na ripoti yote. Mwambie hata ujamaa mwai andikisha statement.
Niambie mahali simu iko. Ongea ukweli.
Hapana, hapana, pembeleza yeye. Chapa kofi moja aongee.
Lazima hizi nichapa. Si unanipenda?
Lakini nataka kujua ukweli.
Mapenzi is
Ongea ukweli.
Ebu ofisa. Ebu ofisa.
Ah ah, acha waongee, wacha waongee. Ah, wacha waongee.
Tell your boyfriend the truth.
Nataka kujua ukweli, babe. Hata sitakuita babe tena, nitakuita Sharon.
Juu
shwari, tumefikishana hapo.
Nataka kujua ukweli.
umesema unaitwa ni Michael, si ndio Michael?
My name is Michael.
Unaona nini? Juu sahii kulingana na ile uzito wa kesi huyu msichana ako nacho, hata wewe sahii you are a suspect.
Yeah.
Sijui kama unajua hivyo.
Aki si unyamaze. Ni nini shida yako ni gani?
You are a suspect.
Si unyamaze.
Eh?
Sharon, mbona hutaki kuongea ukweli?
I'm telling you everything. I can't lie to you and you know that.
Unajua hatuna time, tunafaa tuondoke, tuko na kazi kubwa. Sharon, ni wewe tumekukujia. Umesikia hivyo?
Na mimi siendi mahali.
Na umetupea kazi ngumu.
Siendi mahali.
Nataka kujua ukweli.
I'm not going anywhere.
Uende mahali unasikia msichana wako anakata. So tumefanya kazi bure.
Tunaenda naye nyumbani.
Mzee, this umeona tumefanya kazi. Ulikuwa unasema ni kama askari wataka kufanya kazi.
Sharon, ongea ukweli.
Nimeulizwa pesa. Sasa nimemleta hadi kwa msichana wako. So next kitu inafuata ni wewe muongeleshe msichana wako. Umake sure amefika nyumbani, akuwe safe nyumbani. So Sharon, muelezee ujamaa kila kitu. Umesikia?
Sana ushamropokea kila kitu hadi vitu zenye hajui za uongo, za ukweli.
Hakuna kitu nimemuelezea huyu. Ni wewe umuelezee vizuri.
Ai.
Kuna vitu za uongo mbona siko hapa kufunja ati nivunje hii relationship yenu.
Umekuja kuniharibia ndoa ni nini? Nyota niko nayo ya mapenzi na nilikwambia nitaoreka na usikiangi. You don't listen to me.
Sasa Sharon, si tunakuchukia juu ya mambo ya kuoleka ama ni nini. Lakini wewe unajua ile
Sasa kunifuata kutoka huko, umenifuata kutoka
So,
ni mzazi wako
kwetu, umekuja all the way hadi huku.
unamjua?
ameripoti missing. Unaona? Na wewe ukienda missing sasa hii, unajua brother yako hapatikani, wewe
Kwani ni wewe tu unaripoti wangu wa kila kitu? Ni wewe tu unaripoti wangu wa.
Kwa sababu ndio ofisa.
upatikani.
Babe, usisikize hawa.
Mamako anaanza kunisumbua anasema ni mimi nimewachukua.
Niamini mimi.
So niambie hujui any of them. Mbona mnaongea ni kama mnajuana? I need to know the truth. Why?
Na mzee utamwambia bibi wako. Sharon hakuwa kwangu, si nilikuwa nimechukua kwa kila nasema nilichukua kijana.
So that time umekuwa tu umekuja hapa hivi. Hapana.
Usiwasikize aki. Aki wewe usiwasikize.
Hapana. So umeniambia hujui.
Niamini mimi.
So umeniambia hujui any of them.
Achana nao au achana nao, wasiingililie relationship yetu.
Hapana, nataka uongee ukweli. Ongea ukweli.
Nishakwambia kila kitu. Aki acheni tu kuni achana nao.
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Usiwasikize hawa.
Okay, hebu kwanza keti hapa.
Sikia, kuja
Okay.
Kwanza keti hapa.
tuongee, kuja tuongee, kuja tuongee huku ndani.
Kwanza keti hapo chini. Ongea mbele ya kila mtu hapa.
Msijaribu kuingia ndani.
Ongea mbele ya kila mtu hapa.
Hatukuwa tunataka kuingia hapo ndani.
Kuja
Ongea mbele ya kila mtu hapa.
Ebu ofisa, ebu
Mtatufanya tuingie ndani, wacha nikwambie.
Sharon, kaa hapa chini. Sharon, kaa hapa chini.
Hatukuwa tunataka kuingia hapo ndani.
Keti hapa chini.
Nini unaficha? Kila kitu naweka wazi hapa.
Keti hapa chini.
Hapa kila kitu naweka.
unataka kusikiza nini?
Keti hapo chini.
Nini unataka kusikia?
Kaa hapa.
Ni nini sijui?
Hii ni mambo ya watu wawili.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Nini unataka kusikiza?
nini unapembeleza hapa?
Mlikuwa na time muongee mambo yenu.
Nataka kujua ukweli.
Si mlikuwa na usiku mzima muongee mambo ya watu wawili.
Kaa hapa.
Hapa sasa ni kuweka mambo wazi.
Keti.
Mwambie ujamaa, who are you?
Keti. Nataka kujua ukweli.
Ajue wewe ni nani.
Ongea ukweli.
Mi ni Sharon venye unanijua.
Okay. Na unajuana na hawa aje?
Hakuna kitu ingine.
So all that time umekuwa ukikuja hapa hivi
Na huu ni babangu.
Alafu unanijua. Mwambie jamaa ulinionea wapi na mbona tukajuana na wewe.
kuficha mambo yako na mimi. Eh? Surely. Eh? Hivi tu ndo utanilipa?
Sasa unapembeleza nini?
Eh?
Mzee,
Usiharibu ripoti ya
Keti hapa chini.
mzee, hatuko hapa kuharibu vitu za huyu jamaa.
Unapembeleza nini?
Keti hapa chini. Nataka kuongea ukweli yote. Keti hapo.
Nanipenda.
From now on, no.
Na mwacha
No.
Why?
kushika shikana hapo, hapa si mapenzi
No.
Na
Keti hapo.
iko.
mzee mnatuonyesha nini?
Keti hapo. Kwa nini unanidanganya?
Ofisa, nipatie dakika 5 tu.
Huyu ndio mtu
Yaani
Hebu tupatie dakika.
tunakuja kumtafuta. Hakuna, hapana, wachana naye.
unanidanganya hata tukionana.
Huyu ndio mtu tumekuja kumtafuta. Mtu ako sawa.
Eh?
Wewe mwenyewe hujalala, mtu ako sawa.
Okay.
Niko na uchungu, niko na uchungu.
Surely. From now on it's over between us. It's over.
Haiwezi isha hivyo, why?
Mbona unidanganye?
Itaisha aje juu ya huyu?
Mbona unidanganye? Wewe unajuanaje na
Sijakudanganya.
Sasa na msichana anaanza kutulaumu.
huyu?
Huu ni
Huyu ni nani?
Unanijua kama nani bwana?
Si unaona unamjua.
na
Bado tunaendelea kunidanganya. I can't take it anymore.
sikudanganya. I can't.
Hatuwezi achana. Tushaanza, hatuwezi achana.
Hapa unapembeleza nini?
Hakuna venye inaweza fika
Ah, acha
Wewe Sharon,
mwisho au
najua nataka mzee, nataka kujua kijana ni nani.
This is your dad na amekuja kukutafuta hapa kwangu.
Unajua hapo ndio utajua maneno.
lakini si ulipigia babangu wa nini kwanza?
My
Kwanzia hapo tuanze hapo.
Kwa nini huko unataka kwenda?
Kwa nini ulimpigia?
Kwa nini wewe huko unataka kwenda?
Ulikuwa unamwambia kwa nini?
Kwa nini huko unataka kwenda home?
Kwani siwezi taka kuspend time na wewe?
Si ungeniambia?
Si ndivyo nilikuja na nikakwambia.
You said you were sick na ulikuwa unataka kulala hapa.
Mbona ukaambia dad? Mbona ulimwambia?
Nilimpigia kwa sababu he is your dad na lazima angejua mahali uko. Eh?
Na si ungeniuliza kwanza.
Ama maybe hata ulikuwa unadanganya wewe ni mgonjwa.
Ungeniuliza kwanza.
Hata uko na uhakika ulikuwa mgonjwa kweli?
Eh? Eh?
Ulikuwa mgonjwa?
Yeah, mimi ni mgonjwa.
Hapana. From now on hata sikuamini tena.
Kuja tuongee.
Sikuamini. Hapana.
Sharon, simu yako iko wapi?
Nataka upiti hapa.
Hebu jibu hiyo swali. Simu yako iko wapi, Sharon?
Simu yako iko wapi?
Simu yako iko wapi?
Ako nayo.
Na mbona ulinidanganya ati imepotea?
Umesikia? Na mbona reason? Mbona niko na simu yako? Nini unataka kufanya?
Mbona unifanyie hivi?
Babe, ni ali
Mwambie huyu si jamaa roho safi.
Hapana, mbona unifanyie hivi?
Mbona ulikuwa unataka kufanya nini na simu? Hmm?
So nimekuwa nikidate criminal.
Na siuongee.
Simu yako iko kwa police station.
Sasa unapembeleza nini?
Sharon. Sharon.
Sasa afadhali uongee tu kweli, mwambie ukweli. Kama inafunjika
Anapembeleza.
Aki unapenda kuniharibia.
itafunjika.
So unaniharibia kwa nini shwari?
Speak the truth. Hmm?
Mbona unaniharibia?
Nini nakuharibia nini?
So umenifuata hadi huku kufanya nini?
Unge communicate, unge na wazazi wako, hatungesumbuliwa.
Sasa ningecommunicate na wao aje?
Mzee hata nimeacha kazi zingine zingefanya, nimesema tu wacha nimsaidie huyu mzee. So unaona msichana wako, yani tunafanya kazi waste.
Sharon.
Anaona kama hatujafanya anything. Hmm?
Mbona unifanyie hivi?
Hata wewe ninyamazie.
Mbona saizi kutoka saizi you have to take your things and leave.
I'm not going anywhere.
You have to leave.
This is where I'm staying.
You have to leave.
I can't follow my father. And you
Hapana.
Hii nyumba ni ya nani? Hii
know that.
Hapana.
nyumba ni yako Sharon nalipa ama ni huyu jamaa?
Mimi na wewe hapana.
Yeah.
Hapana.
Nikaa yangu, nikaa yake.
Hapana.
Aki shwari unaweza nifanyia hivyo mbele ya babangu
Hapana. Hapana.
Tusikuja hapo ndani.
shwari?
Kwa nini umefanya hivyo?
Mbona uliwaita?
Mbona ulikata?
Mbona uliwaita? Si ungeniuliza kwanza.
Hapana. I need to know the truth.
Ungeniuliza kwanza before hii mambo yote ifike hapa.
Hata hapana.
Unajua sasa
Hapana. You have to take your things and leave.
Mzee nataka aje?
Leave my
Mzee, ni mtoto wako?
I'm not going anywhere. I'm staying with you. You
Ni
Hapana.
love me.
mtoto.
Si unanipenda?
Hapana.
Ama uko na ex na
Huyu
From now on
uko na ama una
kijana wako hata mambo yake ni mingi.
hapana.
dealing, ama uko na girlfriend mwingine?
Ex tena hapana.
Si tuingie hapo.
Uko na mwingine unataka kunitoa tu hivi
Hakuna.
Na mzee,
hivi.
Huku haraka.
usiwachape.
Uko na
Huku haraka.
Sharon, take your things and leave.
siendi, siendi, siendi,
Chukuana na baba yako muende.
Toka kwanza wewe.
You have to leave. Leave.
Kuja. Kuja.
Leave. Chukua vitu zako muende.
Kuja, toka.
Chukua vitu zako muende.
siendi mahali.
Enda. Enda.
Siendi,
Sharon.
Rudisha mlango chini.
siendi mahali. Kwanza hebu songa huko. Wewe dada ndo unafaa urive.
Msichana usinikuze na usinisukume. Umesikia?
Toka kwangu huku sasa ni kwangu, si kwenye nilikuwa nasema ni kwetu.
Umenisema vibaya wewe.
Sharon, utachukua vitu zako na
Mkiwa na huyu kifarao, hebu hata wewe
Ile kichapo ya last hukusikia. Wacha
Hata
toka, tokeni
kutusumbua.
mimi
staying here.
muende.
nitakutandika kofi.
Siendi mahali.
Acha nikwambie.
You are staying here.
I'm not going anywhere.
Unaenda.
Siendi, siendi hata useme aje.
Unaenda. Unaenda.
Unataka kuleta mtu mwingine.
Auingie hapa.
Unajua hizi bakuli hizi zote ni mimi nimenunua.
Auingie hapa.
Kama naenda nabeba kila
Hey.
Okay, but you are gonna leave.
kitu. Siendi mahali, siendi.
Utakujia siku ingine. Unaenda.
Mzee, una vile msichana wako anajikakamua, ni yeye alinunua hizi vitu.
Siendi mahali. Nakaa huku. Hizi vitu zote ni zetu. Siendi, siendi.
Unaenda.
Ama uko na girlfriend huko nje.
Leo ulali hapa.
Tunalala na wewe kitanda moja, mahali unalala ndo nalala.
Hata akue. Hata akue. From now on hapana.
Siendi mahali. I'm not going anywhere.
Mimi sikai na wewe. Sikai na wewe.
Nishakwambia. Nitakaa na utake usitake, nakaa hapa.
Haukai hapa. Haukai hapa.
Nakaa hapa. Siendi mahali.
Haukai hapa.
I'm not going anywhere.
Haukai hapa.
Siendi mahali.
Huyu analala hapa huyu Sharon huyu.
Haukai hapa. Haukai hapa.
Eh, ntalala hapa leo.
Analala hapa.
Haukai hapa.
Nasema muniache.
Haukai hapa.
Mi siendi mahali.
Mzee, mzee, mzee,
Nasema
Unaenda leo.
wachana mzee, wachana.
muniachane.
Leo.
Leave me alone.
Mzee, wachana.
I'm not going anywhere.
Kaa hapa. Kaa pale, kaa pale mzee. Kaa pale. Huyu msichana wako namjua, kaa pale.
Unachukua vitu zako na uende.
Shwari sweetheart, I'm not going anywhere.
Kaa pale hivyo.
Hauendi.
I'm staying with
Haukai
Huyu msichana
you.
hapa.
I'm not going.
wako ni drama queen.
Haukai hapa.
I'm not leaving you.
Hapana. Hapana, haukai hapa. Haukai hapa.
Unaweza muongelesha vizuri yake.
Ashon. Sharon, Sharon, iko hivi eh?
Haukai hapa.
Sharon.
Haukai hapa.
Huyu boss,
Siendi mahali.
Haukai hapa.
Mi nakaa na wewe.
hebu acha naye kwanza.
Nakaa na wewe.
Hebu unajua nini?
For sure, nakaa na wewe babe.
Kuna kitu nataka ujue. Hmm? Hatuwezi kukataza ukae na yeye.
Haukai hapa.
Eh? So long as umeelewana na unajua hapo hatuwezi ingilia, lakini huyu msichana
Just leave. Wewe ndio unakuja kuniharibia mambo huku.
Msichana, usinikuze, hebu rudia kunikuza tena.
Ah, enda usiniambie hata toka uende.
Hapana,
Huku ni kwako.
Wewe.
lazima nijue ukweli.
Unashinda ukinifuatilia nini?
Huyu lazima ajue ukweli.
Lazima nijue ukweli.
Ama unanitakanga si uniambie.
Huyu lazima ajue ukweli.
Utashindanga ukinifuata.
Huyu lazima ajue ukweli, umesikia?
Si nishakwambia kila kitu.
Huyu lazima ajue ukweli. Huyu simu yake inafanyia uchunguzi.
Trust me. Nishakwambia everything.
Amekuwa na njama mbaya sana.
Shut up.
Unaona huyo mother in law wako, mamake, wamekuwa na njama ingine mbaya sana against you mzee.
Huwezi nyamaza.
Shut up.
Kuna vitu anapanga.
Lazima ushinde ukiongea, huwezi
Hapana.
Si huyu ungemwambia ukweli.
nyamaza. Si unyamaze.
Love, love, you showed me is Eastern TV, bringing you the best from the streets.